Yaani usianze kunyoosha kidole yule shoga wakati una hakika. Ikithibitika si shoga, atasema umemdhalilisha, atakushtaki mabilioni ya hela. Sawa eh? Kinataka niwahakikishie kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria, kanuni ya adhabu. Kanuni ya adhabu ile inakataza. Sisi hatuiti hivyo ushoga, tunasema kinyume na maumbile, imekatazwa. Kwa hiyo ni kosa kama yalivyo makosa mengine ambayo ukikamatwa, sisi tunaelewana eh? Ukikamatwa, sio tu unamuona mtu anapita barabarani, Mungu kamjalia, kamjalia na yeye kajazia jazia huku kumeanza kushuka, baadaye unakuja ugundua kumbe sio mwanamke ni mwanaume, lakini bado ukasema huyu shoga nini yule? Hapana, kajaliwa tu, tuna umbo tofauti. Kwa hiyo hilo ni lile ukikamatwa, ukikamatwa. Wake tusije tukaanza kuulizana hapa, kumbe umdhaniaye ndiye, kumbe siye ndiye. Kwa hiyo twende taratibu, sawa ndugu zangu? Kwa hiyo jambo hilo limeisha, limechukuliwa hatua na viongozi, limeisha, hatua zimechukuliwa. Tuendelee na maisha, mwenendo mwema kwenye jamii, sawa eh?
Mimi naitwa Adamu Magesa Mpuku hapa Mtwambu Majengo. Kero yangu mimi naitoa hapa Majengo. Kuna tatizo la watoto wa kiume kubaka watoto wa kiume wenzake wa miaka 10, anaitwa Rashidi Adamu. Mtoto wangu ndo alibakwa tarehe 23 mwezi wa 7. Na yeye kesi yenyewe haijasikilizwa. Juzi ndo nimeitwa hapa tarehe 26 ndo niende mahakamani, na baba yake aliweka ushahidi kumtoa mtoto wake kabla mimi sijasimama naye mahakamani. Nashangaa wananificha kwa sababu gani? Hebu naomba mkuu, kama ni mtoto wako wewe utamfanyeje? Mimi naomba tu, kama ni mtoto wako wewe ungemfanya nini? Hata yeye mahakamani angefanya nini huyo mtoto wako? Kumlewesha mtoto wangu ina maana gani? Natoa kero hii na sina hili wala hili, na mimi nikifika kituo nazungushwa tu kama kitiara. Kwa sababu gani? Natoa kero kwako wewe.
Kituo gani wanakuzungusha?
Kituo cha Mtwambu hapa, cha Mtwambu ndio
Cha polisi. Hiyo RB ya kesi yako unayo?
iko nyumbani, ndio
Iko nyumbani. OCS njoo hapa.
hata namba
Namba za
zao za OCD inazo.
kesi ya huyu mzee unaifahamu?
Mheshimiwa, siifahamu, ilitokea wakati sijafika, lakini jalada lake kwa kesi yake iko mahakama ya wilaya na jalada hilo linapelelezwa mbele ya Afande CCID.
OCCID nimekuona hapa, njoo. Mpe mic huyu mzee. Kesi ya huyu mzee unaifahamu?
Ndio naifahamu mheshimiwa.
Anasema mnamzungusha. Kila akija mnamzungusha
Kesi yake ilikuwa iko mahakamani mpaka saizi na iko hatua ya hearing. Last time tumemtafuta simu yake haipatikani, lakini ana summons anatakiwa, sikumbuki tarehe, lakini amepangiwa tarehe ya kwenda kwa ajili ya hearing.
Hapana, afande, hiyo sio. Hapana afande, sio hiyo.
kwa ajili ya kwenda kutoa ushahidi.
Ndio ameambiwa aende na mtoto. Mara ya kwanza alipatikana kwenye simu, lakini akaja muda umeisha. Kwa hiyo ishu yake iko mahakamani.
Unasikia mzee?
Ndio, ndio
Summons wanasema walishakuletea.
nimeenda juzi ndio nikapewa hii sama. Tarehe 26 niende kwenye kesi, tarehe 13 Jumatano ndio nilienda,
Sasa si kesi iko mahakamani, uende utoe ushahidi.
ndio kwa mahakamani. Mara ya kwanza ilikuwa wananizungusha, wanasema kwamba faili hawajaiona, nikawa na yumba kweli namna hiyo.
Aliyekuwa anakuzungusha ni nani?
Nilikwenda kwa huyu, nikaenda kwa Afande Rajabu, wakaniambia nini Monduli.
Askari imechukua muda gani hiyo kesi?
Muda mrefu, tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka na leo sijasimamishwa mahakamani. Ndio juzi hapo
Huyo askari aliyekuwa anapeleleza ndiye alikuwa anakuzungusha.
nini, kila nikienda, huyu ndo alimpangia kwenda kwa Afande Rajabu. Uongo wa Afande. Nikafika pale ndo akamwambia huyu ndo atashughulikia kwenye kesi. Rajabu
Unasikia OCCID?
Huyu mzee anasema pamoja na kwamba sasa kesi iko mahakamani, lakini awali amezungushwa sana, anazungushwa mara faili mara nini.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi kwamba wale ambao wamefanya uhalifu kwa mtoto wake ndio pengine wanasababisha kesi inayumbishwa, pamoja na kwamba leo kesi iko mahakamani.
Labda nimueleweshe na jamii pia ijue. Ukisema kesi za kulawiti zinaenda mahakama ya wilaya, yeye alifikiria ni zile za kusimama mahakamani kama mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo siku zote alikuwa akija, tukamwambia atulie, ataitwa kwa samasi. Na yeye alishafika mpaka kwa shehe, shehe akamleta ofisini kwangu, tukazungumza, nikamwelewesha atulie, muda ukifika wa hearing ataitwa, pamoja na afisa ustawi wa jamii anaitwa Swedi. Kwa hiyo yeye alitegemea akija pale kesi itasikilizwa mara moja, lakini kesi sisi hatutoi chaji. Chaji inatolewa na mawakili wa serikali. Na hili linakuwa tatizo hata kwa watu wengine, sio peke yake. Wanajua tu siku kwamba kesi ikishafika Monduli inasikilizwa siku hiyo, anataka na yeye asimame mahakamani, lakini sio hivyo.
Haya, sasa mtoa mpo, naomba mnisikilize.